Kwa mujibu wa taarifa ya Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Emmanuel Tutuba, ambayo alitoa taarifa hiyo tarehe 26 Oktoba mwaka jana 2024, ambapo alieleza kwamba tarehe ya kuanza kubadilishwa kwa fedha mpya na ambazo zitaingia kwenye mfumo na ambazo zitaanza kutumika ni tarehe 6 Januari 2025, na zoezi hili la kubadilishwa litachukua wastani wa miezi kama mitatu hivi. Taarifa inaonyesha kwamba mpaka tarehe 5 mwezi wa 4 2025 ndio itakuwa ni siku ya mwisho kabisa ya kubadilishwa kwa fedha zote kabisa. Manake kuanzia tarehe 6 ya mwezi wa 4 sasa, yani baada ya tarehe 5 ya mwezi wa 4, pesa zote ambazo zimeshatolewa katika mzunguko hataruhusiwa tena kufanya matumizi ya aina yoyote ile. Sasa kufuatia zoezi hili, Benki Kuu imetoa rai kwa wananchi kwamba kama watakuwa wana akiba za noti ama sarafu zile za zamani ambazo tayari zitakuwa zimebadilishwa, wafanye juhudi ya kuzibadilisha ama kuziweka amana katika benki yoyote ile ndani ya kipindi ambacho kimetolewa. Sasa hiyo ilikuwa ni taarifa tu kutoka kwa gavana mkuu wa Benki Kuu ya Tanzania. Sasa mabadiliko haya kidogo yameleta mijadala mbalimbali kwa wananchi huko mitaani, ukipita watu wanazungumzia sana. Sasa watu wengi wasichokifahamu ni kwamba mabadiliko ya muonekano wa fedha, iwe ni noti ama sarafu, hii ni hatua ya kawaida sana ambapo serikali na benki kuu nyingi duniani kwa sababu mbalimbali huwa zinalazimika kufanya hivyo baada ya muda fulani. Inaweza ikawa ni kwa ajili ya kuboresha usalama wa fedha dhidi ya wale watu ambao huwa wanagushi ama kutoa kopi ama yani kunatengenezwa kopi ya fedha hizo, zile pesa ambazo si halali. Lakini pia serikali huwa ama benki kuu inaamua kufanya hivyo mara kwa mara kwa ajili ya kuimarisha uimara wa fedha zake. Lakini pia sababu nyingine huwa ni kwa ajili ya kuonyesha zile tamaduni ama mambo ya kihistoria ya taifa fulani. Kwa sababu huwa ni nyingi sana, ambazo sababu hizo huwa zinasababisha kutokea kwa athari mbalimbali, iwe ni kiuchumi ama kijamii, lakini huwa inapelekea kutokea kwa athari mbalimbali. Sasa tukianza kuangalia athari za kiuchumi, kwamba mabadiliko haya kwanza huwa yanapelekea kupunguza gharama za kughushi ama uwezekano wa kutengeneza pesa feki ama kutengeneza kopi ya fedha za nchi fulani. Unajua fedha mpya mara nyingi huwa zinakuja na vipengele vya kisasa ambavyo mara nyingi huwa ni kwa ajili ya usalama. Sasa inapotokea hivi, mara nyingi huwa inakuwa ni vigumu sana kutengeneza ile counterfeiting, yani kutengeneza ama kughushi zile pesa. Kwa hiyo teknolojia za aina kama hii mara nyingi huwa zinasaidia pia kudhibiti uchumi wa kijivu, tunasema informal economy. Sasa kuna mtu mwingine anaweza asielewe uchumi wa kijivu ni uchumi wa aina gani. Kwa ufupi sana, unaposema uchumi wa kijivu ni aina ya uchumi ambao unajumuisha zile shughuli ambazo hazijasajiliwa rasmi ama zile shughuli ambazo haziangaliwi na mamlaka za kiserikali kama vile mamlaka za kodi, mamlaka za kazi ama mamlaka za udhibiti wa masuala ya kibiashara. Kwa maneno mengine ama kwa maneno rahisi zaidi, unaposema uchumi wa kijivu, uchumi wa kijivu ni shughuli za uzalishaji na zile shughuli za kibiashara ambazo zinafanyika nje ya mfumo rasmi wa nchi. Kwa hiyo serikali huwa inaamua kufanya mabadiliko ya fedha zake, lengo ni kwa ajili ya kupunguza gharama za uwezekano wa kutengeneza pesa feki. Hiyo ni moja. Mbili ni kwamba kubadilika muonekano wa fedha mara nyingi huwa kunahitaji uchapishaji wa noti mpya na kutengeneza zile sarafu mpya. Sasa jambo hili mara nyingi huwa lina gharimu ama huwa linaigharimu serikali kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa sababu kuchapisha fedha mpya huwa si jambo rahisi sana. Kwa hiyo huwa linagharimu kiasi kikubwa sana cha pesa. Lakini athari nyingine ambayo huwa inajitokeza ni kwamba huwa inapunguza gharama za mara kwa mara za uchapishaji. Hiyo kipindi ambacho wanazichapisha huwa wanazingatia ubora wa kukaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ubora huu ndio unasababisha kupunguza zile gharama za mara kwa mara za uchapishaji wa fedha, kwa sababu uchapishaji huwa unatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo ili kupunguza kuchapisha ama kubadilisha muundo wa fedha mara kwa mara, huwa wanazifanya katika ubora wa hali ya juu sana. Lengo ni kwa ajili ya kupunguza uchapishaji wa mara kwa mara. Lakini athari nyingine ambayo inaweza ikajitokeza huwa ni mabadiliko ya bei ya bidhaa ama huduma. Unajua wakati mwingine serikali ama benki kuu inapoamua kubadilisha muonekano wa fedha zake, Huwa inaweza ikatumia njia ya kupunguza idadi ya tarakimu kwenye zile fedha. Inaitwa hii njia inaitwa denomination reduction. Hii inamaanisha kwamba thamani ya fedha inabadilika, lakini thamani halisi ya bidhaa au huduma inabakia vile vile. Mara nyingi huwa njia hii huwa inatumika katika nchi ambazo zimepata mfumuko wa bei mkubwa sana, ile hyperinflation. Kwa hiyo inafanya hivi ili kurahisisha matumizi ya fedha na kupunguza namba kubwa ya fedha zilizopo katika mzunguko ama zinazohitajika kufanya manunuzi ya bidhaa ama huduma fulani. Lakini sababu nyingine ni kwamba ni kwa ajili ya kuongeza uaminifu. Unajua mabadiliko haya huwa yanatengeneza uaminifu aidha kwa wananchi wa nchi husika ama kwa wawekezaji waliopo ndani ya nchi na nje ya nchi. Unajua serikali ama benki kuu inapoamua kubadilisha muonekano wa fedha, tafsiri yake ni kwamba ama hii huwa inakuwa ni ishara ya kuonyesha kwamba benki kuu inasimamia vizuri na inadhibiti vizuri uchumi wake. Manake inaona kwamba ishughulikie changamoto za uwezekano wa kughushi, lakini pia kushughulikia zile changamoto za mfumuko wa bei. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba inaonyesha ama inawapa imani wananchi na wawekezaji kwamba kuna usimamizi mzuri, kuna udhibiti mzuri wa fedha za nchi. Sasa ukiachana na athari za kiuchumi, kuna athari za kijamii pia. Moja, huwa inapelekea malalamiko mengi sana katika jamii. Tumeona malalamiko, tumeona mijadala mingi ikiendelea huko mitaani. Kwa hiyo mabadiliko haya huwa yanapokelewa tofauti na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo malalamiko huwa ni mengi sana. Lakini matokeo mengine ya mabadiliko ya fedha huwa inasababisha kukuza utambulisho wa taifa. Mara nyingi fedha mpya huwa zinajumuisha zile alama za kihistoria, utamaduni, ama huwa kuna kuwepo na picha za watu maarufu, jambo ambalo huwa linasaidia kukuza ama kulitambulisha taifa kwenye mataifa mengine. Kwa mfano ukiangalia noti za Tanzania kama vile 1000, utakuta kuna picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba huyu ndiye aliyetusaidia kutupambania sisi kupata uhuru. Mabadiliko haya mara nyingi huwa yanasaidia sana katika kuitambulisha taifa, kutambulisha alama za kihistoria, kutambulisha tamaduni, kutambulisha wale watu maarufu ambao walisaidia kuipambania nchi. Kwa hiyo wanawekwa pale kama ukumbusho wa kuwatangazia wageni na wazawa wa nchi husika. Lakini pia sababu nyingine ama matokeo mengine ya mabadiliko haya ni kwamba huwa inaongeza uelewa wa elimu ya kifedha. Unajua wananchi wanapojifunza ama wanapofundishwa namna ya kutambua na kutumia hizi noti mpya, mara nyingi huwa inakuwa ni sehemu ya kuongeza uelewa wa masuala ya kifedha. Kwa hiyo siku zote watu wanatakiwa kufahamu kwamba mabadiliko iwe katika eneo lolote lile ama iwe katika ngazi yoyote ile, mabadiliko huwa yanakuwa na kipindi kigumu sana, ama mabadiliko huwa yanaleta kipindi kigumu sana. Kwa mfano hata katika ngazi ya familia, wakati wa kufanya ujenzi, unajua kuna vitu vingi sana lazima vitabadilika. Huenda hata namna mnavyovaa, namna mnavyokula, kuna mambo yatabadilika. Kwa hiyo watoto wanaweza wasiwaelewe. Wakati mwingine hata mwenza wako yule anaweza asikuelewe, lakini baada ya muda fulani wataanza kufurahia matokeo mazuri. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata katika nchi. Mabadiliko yoyote ni lazima yatakuja na vitu ambavyo kidogo vinaweza vikaumiza, lakini tukivumilia kwa muda fulani tutakuwa na matokeo mazuri na yatatusaidia sana kwa baadaye. Sisi tunaiamini serikali, tunaamini wataalamu, tunaamini mawaziri wetu wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo jambo linalofanyika si jambo la kibabaishaji, ni jambo la kitaalamu kwa ajili ya manufaa ya nchi.